Leo hii kwa mfano ndugu yetu yule kaenda kuomba kafanya collab na niko salama salama, anamuita baba, anamuita dadi, lakini back in the day kipindi yeye yuko THT pale alimwambia kabisa, bwana wewe bado uwezo wa kuimba una hujui.
Naam, mpenzi mtazamaji, karibu kwenye channel yako ya KazikaziTV. Kipindi ni Traveller Boda to Boda, lile pindi ambalo linakukutanisha na wanaharakati, watafutaji na wale wote ambao wameacha mataifa yao na wamekuja ughaibuni kuja kutafuta maisha. Inaweza ikawa South Africa, inaweza ikawa Marekani, inaweza ikawa Canada, pande zote, au sio bwana? Leo niko na special appearance, muona za mmoja kati ya naweza nikasema muasisi au wadau, watu ambao tulikuwa nao kwenye kipindi cha kutoka ughaibuni, kipindi ambacho kimeweza kutrend sana, na mimi kama mmoja wa familia, au sio bwana, nimemwalika leo, muona bwana ametutembelea na tutapata kujua story nyingi sana, ilikuwaje kuhusiana na ughaibuni, ilikuwaje wakaanzisha kipindi hicho, na wale wote ambao wameshiriki kwenye uzalishaji wa kipindi hicho na mpaka leo imekuwaje, au sio bwana? Karibu sana, usitoke kwenye kipindi, au sio bwana? Usiache kushare, usiache kulike na usiache kusubscribe. E bwana, leo nimetembelewa na mgeni, au sio bwana, mmoja kati ya wanaharakati wadau ambao wametoka nyumbani wanapiga production na mpaka hapa Afrika Kusini wanapiga production. E bwana Ommy, mpaka hapa wanapiga production. Brother, inakuwaje?
Eh bwana, shwari, mambo vipi?
Bwana fresh, uliadimika kidogo, ulipotea wapi ndugu yangu?
Nilienda nyumbani kwanza, alafu harakati pia zinatufanya tuendelee kuwa busy kidogo na kuwa tight, si unajua tena harakati.
Njaa.
Naweza kusema njaa pia zinatoa maelekezo, lakini harakati of course ndo zinatufanya tunakuwa busy na tunakuwa tight sana.
Okay, yani nimezungumzia njaa sio kwamba labda tuna njaa vile, ila nimezungumzia tu ni kama phrase huwaga mimi napenda kuitumia, ndio maana umeona nimeichomekea. Yeah. Bana, kwa majina unaitwa nani?
Yeah, kwa majina mimi naitwa Omari Juma au Ommy 4K. All the like the rest of the world wananifahamu kwa jina la Ommy 4K. Na niko so proud na hilo jina kiukweli.
Bana, big up sana. Mimi kwanza nataka nianze na kuna kitu ambacho nimekiona mara nyingi umekuwa ukikipost, umepata shavu la kupiga picha kwa Ramaphosa, rais wa Afrika Kusini, which I'm so proud on that. Na ningependa tu kwanza kabla hatujaenda huko mbele, yani uniambie tu ilikuwa kwa vipi lile shavu na mtonyo ulikuwaje ndugu yangu?
Ai bwana, umenikumbusha mbali, japokuwa sio mbali sana. Nakumbuka hilo DS nilipata, sio Ramaphosa pia. Nilianza na Zuma, alafu baadaye ndo nikaja kupiga na Ramaphosa kwa chini ya ubalozi, umeona, kwa sababu kuingia kwenye wanasema residential areas kama zile au presidential areas zinakuwaga kidogo zina restriction ambazo huwezi tu kaingia pasipokuwa na mhimili wa serikali. Kwa hiyo nashukuru Mungu nilipata bahati ya kuingia kufanya kazi na Ramaphosa. Mara ya kwanza Zuma, mara pili Ramaphosa, nilipiga picha Ikulu, nilifanya kazi za ubalozi kadhaa kwa mabalozi ambao walipita, kitolea mbali yule ambaye yupo sasa hivi. Ya, nashukuru Mungu hata riziki kidogo zilikuwa sio mbaya. Wanasaidia.
Kupiga picha kwa rais, yani kimtonyo kilikuwa kikubwa kidogo.
Yeah, of course, yeah, kawaida. Siwezi kusema ulikuwa mkubwa, no, yani kawaida tuna yeah, of course, yeah,
Au sio? Somewhere unalipa kodi na mambo mengine naenda.
yeah, naweza nikasema hivyo, tunaweza tukala hata chakula.
Nakubali. Bana, leo niko na Ommy, au sio bwana? Kama unavyosikia niko na Ommy 4K. Huyu jamaa bwana ni mtu ambaye tumekutana naye kwenye harakati kitambo sana, umeona. Kipindi kile tuko machalia, ninaweza nikasema. Unakumbuka ile ilikuwa wapi ile box bag sijui wapi? Harusi ya Ali Gimbo ile.
Yeah, nakumbuka ilikuwa ni Boxberg, ilikuwa ni 2017 18.
17 18 eh.
Yeah, 2017 18 ndio first time tunakutana.
Njaa zikatukutanisha pale.
Njia iliyotoa maelekezo ikatukutanisha kwenye harakati mpaka leo tumeconnect, na niko so proud na harakati ambazo naendelea kuzifanya pia hapa South Africa.
Yeah. Nashukuru sana, nashukuru sana. Na mimi I'm so proud on whatever unachofanya. Sasa mimi na kabla hatujafika kwenye zile key point, mimi nataka tu kwanza kidogo tuambie safari yako ya wewe kuanza production ilianzia wapi, labda mbio mbio zile mpaka umejikuta rrrr, umekuja Kaburu. Kwa hiyo nilikuwa nataka tuanzie kama ulianzia nyumbani, yani harakati zilikuwa kwa vipi ili Kijana pale ambaye anatuangalia labda huenda ana feelings za kufanya kitu kama unachokifanya wewe ili aweze kuwa inspired, kwa sababu tayari sisi tunaweza tukasema tushavuka zile levels ambazo za mtu anayeanza, tushakuwa tayari na ma production na kila kitu.
Okay, mi production ilianza 2012 kama sikosei, ndo rasmi nimeingia kwenye production. Na nakumbuka nilikuwa Tanga, umeona, kwa sababu mi pia nimekulia Tanga, nimesoma baadhi ya shule kule, lakini mpaka darasa fulani la msingi nikarudi Dar. Kwa hiyo production ya kwanza mimi kushuti, kwanza nilijiamini vipi kama naweza kushuti? Mimi nilikuwa nafanya kazi stationery, mambo ya kuprint print nini, ku type type ndio kwa mishe zangu. Akaja tu askari mmoja hivi ambaye alikuwa rafiki yangu, nakumbuka alikuwa anaitwa Richard, Afande Richard. Ilikuwa ni OCCID kitu kama hicho. Yeye alikuwa ni MC pia. Sasa anakodisha na muziki na vitu kama hivyo. Sasa akaja pale ofisini kwangu akaniambia, "Eh bwana, mimi nataka mtu akuja kunisaidia kushuti. Wewe hauna mtu yoyote, maana namtafuta jamaa mmoja tu Rajabu sijui nani, ana yuko busy sijui nini, mambo kibao." Njaa anatoa maelekezo bwana. Kwa hiyo mimi kazi ni ya askari. Mimi nikasijui kushuti wala sijui kamera unaanza vipi, ila na idea tu kwamba kuna kupiga picha, kwa sababu nakumbuka kipindi kile nilikuwa nafanya graphics pia kwenye Photoshop. So from nowhere tu nikamwambia, hujapata mtu yote kushuti? Akaniambia, hey bwana, mimi hapa sielewi sijui nini. Alikuja tu one time ofisini. Nikamwambia poa, mimi mbona hata kushuti mimi naweza. Kweli? Nikamwambia hey, nimejiongeza tu mzee kwenye kazi ya polisi.
Jiongeze. Nakubali.
Nikamwambia mbona fresh tu, basi poa, twende basi baadaye nitakupigia nini uje sehemu fulani. Nikamwambia poa. Kweli bwana, saa 12 ndo mida ya harusi zinavyoanza. Kanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia mimi nipo ofisini. Basi njoo, mimi nishafika ukumbini. Alikuwa na kamera yake moja kamkoda ile, unazijua zile za hivi zile za divu zile.
Za kitambo zile. Kapita nayo mzee.
Bwana, ile ndo first time ile. Alafu ndo ilikuwa ni kazi ya OC CID, polisi huyo ujue Tanzania pale. Mimi nikakamata kamera bro, nilipokuwa nimesimama palikuwa ndo hapo hapo. Na kwa sababu mimi nilikuwa nimeenda kumshuti, sikujua kama anatakiwa nishuti harusi yote. Mimi sinajua wewe ndo umenipigia simu Mzona. Kwa hiyo mimi bwana nacheza na wewe Adamu tu, ukigeuka huko na kushuti, ukigeuka huko na kushuti. Kwa hiyo baada ya kushuti harusi, mimi nimefuka sina yeye tu.
Bwana.
Basi nashukuru Mungu, ile kazi siku hiyo kweli mimi kwa kazi yangu mimi nilivyojua pa niko kurekodi ndo hapa rekodi, kimeandikwa kabisa rekodi. Yaani nilianza kurekodi tu ile divu baba. Maana ilikuwa na mikanda minne. Ukijaa ule tu. Bana umejaa. Weka huu hapa. Nachukua mkanda mwingine nachomeka mko, kwa sababu mimi najua zile cassette zinavyowekwa naona fresh. Japokuwa zile kanda za divu huwezi kuzigeuza. Ila za cassette unaweza kuzigeuza. Ya, kwa hiyo mimi kazi yangu kuchange divu na kupress record. Na mshuti yeye, siendi kushuti sijui wale watu wa harusi, sijui akina nani, magrooms wale.
Sijui nani anacheza, sijui nini.
Si shuti, mimi namshuti polisi tu. Yaani mimi nipo naye yeye tu. Harakati zangu zikaanzia hapo. So nilivyofanya ile kazi ya askari, ikawa na makosa lakini sio yale ya kutisha. Akaniambia tu umejitahidi, ila mimi nikatafuta sababu, nikamwambia bwana hii waya ilikuwa ya chaji fupi sijui nini. Yaani nikawa natafuta uongo na ukweli mradi nisipate matatizo.
Editing ikawaje sasa?
Uzuri sikufanya editing mimi.
Oh, ukawapa material.
Ya, mimi nilimpa tu kanda yake ile, yeye na anajua kwenda wapi pa kwenda kucapture, kwa sababu kipindi kile ukipewa divu ndio zile zikafanyiwe capturing ndio uweze kuitoa kuweka kwenye computer. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina uwezo wa kufanya capture, tukaishia hivyo. So ile ndo kazi yangu ya kwanza ya polisi, na kutokana ilikuwa ni kushuti kugeuka geuka tu, nikaona mbona kama vitu virahisi. Nikapita na talent. Kwa hiyo mpaka leo, yani from pale 2012 nikarudi zangu Dar, nikapiga piga harakati zangu. Baadaye nakumbuka nikaenda kufanya kazi Wasafi kwa Diamond.
Hapo unapotaka sana.
Hapa katikati kuna vitu vingi sana vilitokea, lakini sasa hatuwezi kuzungumzia vitu vyote, maana ni maisha ya mtu haya ambayo yani da so poa. So nilivyoingia Wasafi kwa njia ya kwenda kumshuti Rayvanny, yani nilienda kumfanyia interview Rayvanny. Nilikuwa na jamaa mmoja anaitwa Harakati za Bongo, John Sambila.
Okay.
Bro mmoja anamrespect sana yule mpaka kesho. Kwa hiyo yule John Sambila Harakati za Bongo, yeye ndo alikuwa anatafuta cameraman na kushoot shoot na nini, kwa sababu tayari niko tayari nishaanza kupata knowledge, kwa najua hata kushoot hivi hivi na mambo ya kujifunza funza kwa washikaji zetu.
Shapata pata idea.
Pia ametusaidia kwa sababu nakumbuka mtu ambaye amenisaidia sana kwenye production kufahamu vitu alikuwa anaitwa Sam Mahusiano au anaitwa Sam 360 Sam Babylon. Yaani yule Sam nilikuwa naenda naye THT kwa sababu pia mimi nilikuwaga dancer tena THT. Umeona? Yaani
Ah, bwana, mbona unaturusha sasa? Mtu tupitie ndugu yangu, hamna shida, sisi tuna time yani, hii time yako leo.
kuna vitu vingi. Tutaondoka kesho hapa.
Hamna noma.
Mimi nilipotoka Tanga kuja kwanza, nilivyoenda Tanga kwenyewe nimeondoka huku Dar, mimi nimeondoka Dar nilikuwa dancer. Kwa Tanga nilivyoenda kutoka na kule madansa hamna, ikabidi tu nifanye kazi stationary. Stationary ndo kujiongeza ongeza, ndo nikaja kufanya kazi ya polisi hiyo kushuti. Baada ya kazi ya polisi nilivyoona imekaa vizuri na mimi kule Tanga nikaona kama maisha sielewi elewi, nikabidi nirudi tena Dar.
Okay.
Umeona eh? Dar ndo nika endelea na shughuli zangu za production sasa, ambazo shughuli za production zenyewe
Sasa kabla da kuingia kwenye production, umesema pia umepitia THT. THT pale yani mazingira yalikuwaje? Labda kama hivyo umefanya kazi na hao watu ambao umewataja. Nataka tu nijue hapo ilikuwa kwa vipi mpaka ukasema sasa, anyways let me dodge niingie kwenye production.
Yeah, kwa sababu yani naweza nikakwambia kwanza dancing ilikuwa ni kama lifestyle yangu. Umeona eh? Mimi kabla ya kuingia tu THT nilikuwa na dance mtaani. Umeona eh? Kudansi dance mtaani kwa sababu THT ni Tanzania House of Talent. Nikajisogeza sogeza mpaka Kinondoni, Kinondoni nikajisogeza sogeza, unajua katika harakati za kutafuta.
Hapa na pale.
Hapa na pale, kwa sababu nyumbani Dar es Salaam mimi nilikuwa naishi zamani kabisa, tulikuwa naishi Mwananyamala. Baadaye tukahamia Mbagala.
Mwananyamala sehemu gani? Maana mwenyewe Mwananyamala nimekaa huko.
Nimeishi kwa Alimaua.
Wakina Moze Yobo wale tumekuwa nao wale.
Kote kule Ujiji hapa hivi. Sasa huyo Moze kipindi wanakuja best friend, kipindi wako THT na kina Msami na kina Fred Wine, wakina Koka, wakina kuna mabraza wengi sana.
Watu kibao. Mara nyingi walikuwa wanakuja pale Mwinjuma pale. Mimi Mwinjuma nimekaa pale.
Yeah, so kipindi dansa dansa na nini mpaka nimeenda Tanga, nimerudi mpaka nimeenda kujoin na THT, nilikuwa tayari nishatoka Mbagala, sasa nimejisogeza sogeza mjini huku kwenye harakati.
Okay.
Nikasikia bana kuna Tanzania House of Talent THT, ndo nikaenda. Kwenda pale nakumbuka nilifanyiwa interview na Msami. Kashekisheki sana pale, vunja sana, yani piga sana male, piga sana madogolema, yani piga sana.
Oh, mambo unayaweza mzee baba.
Piga sana madogolema, umeona? Kwa hiyo Msami akasema poa, yuko fresh, unajua zile. Tukaendelea na harakati. Kwa mimi nika registered. Kwa wengine pale kuwepo nao akapitishwa. Maisha ya THT bwana ndo unaingia asubuhi kama ofisini. Kabla hujaingia pale ndani kwanza unatakiwa ukimbie mpaka Coco Beach.
Ah?
Kutoka Kinondoni pale Biafra mpaka Coco. Unaitwa ku warm up.
Yaani hiyo warm up tu. Ukifika Koko tena unarudi au?
Unarudi, ukirudi sasa pale ndo mnaanza mazoezi. Muda huo sasa mastaa hawajafika, kina Barnaba, kina nani si nani, yani bado. Nyie ambao ndo level za chini mnapiga sana mazoezi sababu huwaga tunacheza kama extra. Ambao kwenye show unakuta kuna wale main afu kuna wale ambao wanakaga nyuma kwa ajili ya kusupport wale, ndo kama sisi tulikuwa tunafanyaga hizo. Kwa hiyo harakati za THT of course unaingia asubuhi, ukichelewa pale saa 2 jina lako ukiwa hujasaini ujue ubaba na maharage ya njano baadaye uli.
Ah?
Kwa sababu si hujasaini umechelewa, kwa hiyo unakuja pale mchana kwa babako pale, muda wa kula unakuja.
Wanakukataa.
Oya, huyo Ruge alikuwa serious mjomba.
Bwana.
Anaacha ndio mchele maharage pale, lakini sasa anapikiwa pale saa 2 jina lako lio liko ndani yani on time.
Time
Kwa hiyo of course mimi nilikuwa sitokii Mbagala. Kwa hiyo ni katika harakati zangu nakaa maeneo Magomeni kwa babangu mdogo. Kwa hiyo ilikuwa karibu kidogo na wahi kufika.
unajiongeza tu pale.
Baba mdogo anasema ndapi nenda kazini. Kumbe nenda kucheza mimi THT. Umeona? Kifika kwa piga mazoezi, ikifika saa 10 jioni, saa 12 kama hamna mishe yoyote, hamna show, hamna nini, ndo mnatawanyika kila mtu kwao. Haya, THT nimeisha. Baadaye nikaona
Kwa hiyo samahani kidogo nataka nikuulize, kwa pale katika mazingira ya THT ulikaa kwa muda gani na ulifanikiwa kufanya kazi na msanii yoyote pale kwenye labda videos au kwenye shows?
pale sikukaa sana kwa sababu unajua kuna maeneo mengine watu wanaenda wanakutana na watu. Umeona eh? Sasa wale watu walikopo pale tayari unahisi kama vile wewe yani huwezi kuchangia hata mada, unajikuta tu muda wote ukifika unacheka cheka tu. Mtu akiongea hivi unajichekesha, akiongea hivi yani kila mtu atafuta rafiki yako.
Chekesha.
Ukuti saa mwingine mtoto anakukubali. Mwisho wa picha unajikuta tu Family life, bora tu so risk, bora tu nitulie.
Hii sio riski. Nakubali.
Kwa hiyo unatumia nauli kila siku. Sometimes una nauli unatembea kwa miguu kwa sababu mnakuwa mko wengi, kila mtu ana haso zake. Kina Chino wote tuko nao pale THT.
Okay.
Kina dogo nani anaitwa yule mwingine? Gaucho, wote walikuwa THT.
Oh.
Yeah. Kwa hiyo kuna watu walikuwa pale wengi tu ambao mimi sio washikaji ambao kusema naweza nikawakumbuka mostly, lakini kina Fred Wine nani ndo mabrother zetu ambao mpaka kesho tupo nao. So pale palivyonitoa kwa sababu ya nafikiri pia palikuwa na kama na uselfish fulani hivi, umenielewa? Yeah, kwa sababu
Kuna watu fulani ambao ndo wao wanapewa kipaumbele, watu wengine wanasubirishwa.
exactly, kwa sababu kuna kitu pia mpaka mimi mpaka kesho nakifikiriaga, nasema leo hii kwa mfano ndugu yetu yule kaenda kuomba kafanya collab na niko salama salama, anamuita baba, anamuita dadi, lakini back in the day kipindi yeye yuko THT pale alimwambia kabisa, bwana wewe bado uwezo wa kuimba una, hujui.
Bana, ndugu yetu yupi kwanza? Tuna ndugu wengi ndugu yako.
Wewe aloimba nipo salama tunamjua hata kuliko na wananchi. Onekana
Omie, tuna ndugu wengi ndugu yako.
tatizo mimi wale wote ni familia zangu.
Haya. Mgugo huyo niko salama, alafu tunaendelea.
Hapo utajua. Kwa hiyo kuna huo selfish ulikuwepo big time. Kwa kama mwamba tu back in the day alikuwa anamwambia wewe huna uwezo wa kuimba, sijui na nani na nini, akamkataa. Hiyo story watu wengi wanaijua. Sio kama mimi nalopoka, waulize wenyewe wanajua. Leo hii ni muhimu. Kwa hata kipindi mimi nipo pale, ndo kama hivyo ninavyokuambia, kila mtu atakawe rafiki yako na jichekesha tu, mwisho wa siku atakaenda na wewe sawa, so enda na wewe unaachana naye. Kwa hiyo nikaona zile huu selfish use wengine hatuwezi, bora mtu ufanyaje? Uishi tu, tafute mambo mengine ya kufanya.
Chenge au wewe kweli.
Nikajikataa. Sikuwa na matatizo na mtu, sijagombana na mtu. Mpaka nimetoka pale nikawa zangu tu mtaani Mbagala. Ndio hiyo baadaye nikaja nikakutana na huyo John Sambila sasa kwenye Facebook. Japokuwa ndio alikuwa ni mshikaji ambaye yani zile harakati za Bongo, mimi nikapenda tule jina harakati za Bongo kwa sababu mimi ni mtu wa harakati. Kaambia bro bwana, mimi najua kushoot bwana, najua kuedit. Kumbe kuedit kwenyewe ndio ile nasuasua yani.
Nagusia gusia hiyo.
Sio kama ndio ile master. Akaniambia poa. Itabidi tukutane Mwembe nini pale maskani ya kwa Babu Tale pale panaitwa
Wapi Tandale?
Manzese.
Manzese, okay.
Pale Tip Top, si Tip Top pale, ambaye tukutane pale. Ndio nikaenda nikakutana naye pale. Tukashuti Rayvanny first time. Ananiambia twende kwenye interview ya Rayvanny. Tumeenda kwenye interview, sikupoteza muda. Yaani ile nimeweza kushoot naye kama hivi. Mimi ndo Rayvanny sasa. Wewe ndo John Sambila. Cameraman umefokea yupo kule anashoot kama alivyomwona hapa. Kwa hiyo tumeshoot, tumemaliza kila kitu, tumeshakusanya vilago vyetu tunaondoka. Mimi nikamwambia bwana John, mimi narudi pale kuomba kazi Wasafi.
Ah?
Na yule John Sambila mwenyewe akaniambia mimi nakubariki mdogo wangu. All the best. Kaambia poa. Mitwa nikarudi.
Yaani kwanza tutoe credits kwa John kwanza.
Big time.
Alikunjua ni roho.
Big time mpaka kesho John Sambila mimi hata Instagram popote simu nampigia, tunapiga story fresh. Umeona?
Bwana, noma, big up sana brother. Yaani nimependa na mimi nikija Bongo inabidi nikutafute, yani nikupe blessing zangu.
Yeah. Yupo brother, yupo, japokuwa yuko busy lakini yupo. So mwamba alinikunjulia nafsi,
Karudi usafiri.
nikaenda Wasafi. Fika pale Rayvanny alikuwa kashaondoka, lakini nikakutana na Almasi Mzambele. Na mimi nilikuja kushoot hapa, sasa nakumbuka, nakumbuka mdogo wangu. Sasa Mzambele pale ndio kama mlinzi ambaye anafungua geti na nini, yani kama vile receptionist yupo pale full time. Kwa hiyo fresh tapiga piga story, ngamba bana mimi nataka kazi kushoot na nini, najua kuedit nini, mapicha picha naelewa fresh. Akaniambia basi poa. Bosi hapa kasafiri kaenda South. Bwana Chibude. Kaambia poa, kama vipi tunafanyaje sasa kumsikilizia? Ndo maisha yakaanzia hapo sasa. Kakaa pale ofisini siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Kila siku naenda ofisini. Sipo kwenye ratiba ya kula, sipo kwenye ratiba ya kitu chochote. Na kila siku inabidi sasa nitoke tena Mbagala, nirudi tena Magomeni kwa baba mdogo. Kwa sababu babangu mdogo mimi nilikuwa namuweza sana. Na yeye alikuwa anakaa karibu na mitikasi.
Kwa hiyo naishi kwa baba mdogo hivyo, ananyanyasa sometime nini, anaongea vitu vya ajabu ajabu. Unanuka jasho, unazurura zurura, una shughuli mjini hapa. Kaambia mzee, mimi Mungu atajalia tu. Shika nauli. Yaani unaipokea lakini ile
Lakini pia salute kwake pia.
big time yani, na respect, hajaniacha.
Hajakuacha.
Kwa hiyo yani vitu vinaenda hivyo hivyo.
Unajua sometime labda kidogo wakati unameza mata, mimi nasema ya tu kuna baadhi ya watu ambao wanatu challenge kwenye maisha. Unajua yani ndio inavyotakikana yani.
Unahisi kama anakusakama hivi, lakini anakutengenezea good foundation, kwa sababu ukikuta tu ugali mezani pasipo kujua jinsi unavyotafutwa, unaweza ukahisi ni simple, lakini utafute sasa wewe mwenyewe ugali wako ndio utakapojua kama kumbe sio mziki mdogo. Kwa hiyo foundation ilikuwa very strong.
Nakubali.
I really love it na napenda mpaka kesho. So naenda ofisini Wasafi, narudi Magomeni, sometime nalala kazini kwa sababu tuna edit pale pale vitu vingi. Nakumbuka kabla sijakutana na Simba, mimi nilikuwa na edit zile picha matangazo ya tomato yale. Kama unakumbuka kipindi fulani Simba alipataga promo tangazo nani mchongo wa matomato.
Alikuwa na shoot Hanscana mara nyingi, sijui ilikuwa ni Hanscana alafu wewe ndio ukawa unakata
Anskana sometime wana shoot, no so videos, picha tu zile kabla hata sijaanza kushoot ma video yale.
picha tu. Oh, na video. Okay.
Basi picha picha zile Simba anatumiwa huko South Africa. Ah, hii kali sana, hii nzuri basi jamani, unaona boss. Lakini hapo kumbuka mpaka mimi nimekaa kwenye viti vya Wasafi kuedit, ilibidi nimuonge yule jamaa bracelet yangu silver ya mkononi. Ibidi niombe bwana, sikiliza, mimi nikipata kazi mshahara wangu nitakuwa tunagawana, shika kwanza hiyo kaa nayo.
Kuonesha yani.
Hii sio original hii. Nikamwambia hiyo original. Safi mdogo wangu. Basi ndio akaanza kuwa mwanangu. Kwa pale nikatengeneza bondi pale. Kwa hiyo unaweza ukafika Wasafi, hufahamiani na mtu, hujuani na mtu, huna connection na mtu yoyote pale ndani, hukai. Kwa hiyo mimi sasa mtu wangu ambaye nilikuwa uwezo kaongea kitu kwa Mzambele. Kwa hiyo lazima Mzambele aongee na wewe ndio uongee. Ukiongea ujue hapo ni ugomvi. Kwa hiyo mimi nikatia loki pale kwa Mzambele kwamba nikikutwa nimekaa pale hata kama na mlinzi sijui na nani, sijui na nani, akiniuliza hata sijui ni nani, anauliza wewe vipi poa, wewe nani? Mzambele analeki, au wewe muache huyo, huyo mdogo wangu nipo naye. Kwa hiyo unaona tayari
Bracelet inafanya kazi.
nikashatengeneza connection pale.
Nakubali.
Fresh. Basi siku mimi nikamwambia bwana bro, unajua hapa mimi nakuja sometimes sili, sometimes anipa mimi buku nikanunue chips kavu. Sometimes ile kuna dada yetu mmoja alikuwa anaitwa Mary sijui vile, yeye ndio alikuwa anapika msosi, sometimes viukoko vikibaki ile naitwa kwa nje kwa kwenye madansa Nafinya fresh.
Gonga.
Na picha mpaka leo ninayo. Nimepiga na Rayvanny tumekaa hivi nitakuonyesha.
Bana utanipa hiyo niweke kwenye kipindi.
Hiyo tulikaa sikio tumeweza kula. Rayvanny akaniambia, ah, tena mwanangu inabidi tupige hata picha moja, unaweza ukatoboa kimaisha wewe ukanisahau. Kaambia poa. Kwa hiyo picha ninayo. So harakati za Wasafi baadaye mimi zilinichosha kwenda kwenda kila siku sababu natumia energy, natembea kwa miguu na nini. Baadaye nikamwambia basi hata bosi akirudi utanishtua. Ndio hiyo siku hiyo nakumbuka.
Na bosi yani for instance alitumia kama muda gani mpaka wewe ukakata tamaa?
Alikaa, sijui alikuwa na shoot ile kidogo dogo na kina P Square, baadaye sijui kuna kazi zake nyingine, lakini nakumbuka project ambayo alikuwa anafanya ni kidogo dogo. Kwa hiyo nafikiri imekaa sijui karibia sijui wiki mbili sijui kama tatu hivi zinaenda. Wiki ya nne hivi naona ndo jamaa akanipigia simu. Dogo vipi? Poa, uko wapi? Nikamwambia niko Magomeni. Ah, fadhali. Sasa sikiliza, nikajua kwamba Mbagala. Nikamwambia hamna, niko Magomeni. Ah, basi poa, ibuka hapa. Bosi yupo kaingia jana. Kwa muda wote atatimba hapa. Nikamwambia nibuke sasa kabisa. Sasa hivi.
Nauli hapo unayo au?
Sina, baba kashaondoka mzee, hiyo ndo nataka nikwambie sasa. Si shike maiki mwenyewe.
Twende twende.
Baba mdogo kashasepa kazini, pale yuko mama mdogo na nakumbuka sio kuna watu majirani majirani. Mimi nishachanganyikiwa sasa. Bosi karudi, nimepigiwa mpaka simu. Nimeingia huko, nimetoka huko, nimetoka huko. Ah, natafuta hata hela niibe sipati. Yaani sielewi. Ah, panafanyaje hapa? Nampigia baba mdogo, baba mdogo apokee simu. Kamfuata mama mdogo, nikamwambia mama, mimi nataka niende Sinza kijiweni. Yaani nataka niende mapambano pale vipi? Mimi hapa sina hata hela. Mimi yani sielewi. Kaambia poa, nikampotezea. Family line, nikasema hapa kwa sababu sasa ishakuwa saa 5 hii inaenda saa 4 hii. I mean saa 4 na saa 5 hii. Ngoja nianze kuprint.
Yaani print vipi?
Mdogo mdogo mjomba mza kanuni hiyo. Oya, nimeprinti piga sana miguu pale kutoka Magomeni Popobawa.
Ukaanza kukanyaga.
Toboa kwa Mtogole ile. Toboa ile yote Sinza ile unaondoka mpaka makaburini ile, unaenda unaitafuta kijiweni. Na kipindi kile barabara hazijatengenezwa, kumbuka.
Tandale uzuri ile. Ndio.
Kipindi hiko barabara mbovu, yani ile barabara ya Tandale mbovu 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 kweli. Oya, nimetembea mpaka Mapambano. Niko hoi, nimefika pale saa 7 kasoro. Maana nilikuwa naenda spidi. Oya, niko hoi kwanza picha linaanza. Nikaomba maji ya kunywa nikanywa. Nina vumbi kwenye ugoko. Yaani miguu yangu ina vumbi kwenye ugoko. Yaani mbio zote nilizoenda na bosi kumbe hajafika. Haya, nikaenda kwa sababu jamaa alivyoniona mzambia, ndugu yangu umekuja na nini? Lori kitu gani? Nikamwambia, brother nimetembea. Bwana kweli sio poa. Kana miguu. Maana mule ofisini huwezi ukaingia na miguu michafu. Nikaenda nikanawa miguu, katulia zangu pale. Nimekaa kuanzia saa 7 oya mpaka saa 9 usiku.
Na mbio zote zile.
Ndio nimekuja kukutana na bwana Simba. Hiyo story siwezi kuisahau kwenye maisha yangu. Hiyo yenyewe nakumbuka mwamba aliambiwa, bana bosi, kuna mgeni mmoja yupo kabaki. Usiku huo ndo alikuwa anakwenda kurekodi Walaiza. Mule mule ndani anatakiwa kwenda kurekodi. Nani tena? Akambia, dogo yupo hapa. Dogo gani? Akambia, nani muite? Njoo. Kaenda. Natetemeka mzee Simba huyo hapa sije kumuona. Bosi kama maraba vipi sha? Yaani sielewi hata anamwambia nini. Usiniamkie bwana, mimi dogo tu. Kaambia, hamna bwana, si unajua ndo siku ya kwanza bwana. Niambie mdogo wangu, umekuja saa ngapi? Kaambia, hapa nipo toka saa 6. Saa 6 mchana. Kaambia, du, kweli sio poa. Una shughuli gani? Kama mimi kameramani bwana, najua kushoot, najua kuedit. Okay, safi sana. Unajua YouTube? Nikamwambia, naijua hiyo bosi.
Unajua?
Yaani nilikuwa naijua ile, naijua kwa jina, lakini sijawahi kuitumia.
Nakubali, yani ubishi tu.
Kaambia naijua hiyo. Okay, ku upload nini? Hiyo ku upload sijui. Naambia kwa sababu mimi najua vyovyote vile unajifunza as you go. Wazungu wanasema we learn as we go. Kwa hiyo kaitikia itikia vitu vyote navijua. Du, basi poa hapa kwa sababu kesho Rayvanny ana show Mwanza. Kwa hiyo si tutafanyaje? Ngoja tumwangalie kama yupo, upige naye tangazo tuone uwezo wako. Saa 10 naenda hiyo mjomba. Uzuri Rayvanny alikuwa hayupo. Haya, karibu kazini. Kwa hiyo hapa natakiwa nianze kazi asubuhi. Na mimi shaka hapa mpaka asubuhi yani. Nikasema bosi, mimi hapa kutokana na kwenda sina, mimi ngoja tu nipige niunge. Nakumbuka Qboy nendo alikuwepo pale Wasafi. Kwa kuna chumba cha Harmonize na chumba cha Qboy, alafu ana studio, alafu maeneo hayo ndo ofisini kwake. Basi tajiri akaingia, kuna chumba cha Harmonize pale akaingia, naona sikuenda kupumzika pale, naona sielewi. Nimekaa pale mpaka asubuhi saa 11 ile. Maana nilikuwa nimesha na password ya ile kompyuta ambayo tulikuwa tunatumia kwa ajili ya editing, kwa nilikuwa na access ya kulogin. Kwa nimekaa tu naangalia videos, nafanya hivi, naangalia kazi zao, naangalia hivi, naangalia hivi. Imefika asubuhi sasa kila mtu hayupo, niko mimi, bosi na mgeni wake chumbani mule. Liza hawapo, Qboy na sio kwa yupo. Nimekaa sasa nishachoka, ngambia bwana mimi namfuata kumwomba nauli. Tajiri si ndio huyu nishaunganishwa naye. Mimi nikamgongea kong kong kong. Bwana bigi bwana, mimi nataka niende kidogo nyumbani hata nikabadilishe nguo nioge nipate nguvu baadaye nirudi mida si mirefu. Lakini hapa sina nauli. Okay. Naona kamuita bidada huko ndani. Nayo hapo ikatolewa hela nikapewa mimi kidume 15. Kiatu. Hiyo ndo naanza kupata sana, naanza kupata hope kwamba hapa sasa kweli nimepata. Blaza we.
Kumbe bado ni safari ndefu.
Acheni jamani maisha haya. Basi kauli zangu mtaani. Yaani kwanza nikamwambia baba mdogo, wewe vipi? Umetoka wapi asubuhi yote? Nikamwambia mimi niko Wasafi. Wasafi wewe uko afanya nini? Kwa na edit, na edit Diamond.
Haya.
Kumbe Ambia, umepata kazi kwa Diamond? Nikamwambia eh. Kwa na mwedit. Safi sana. Sasa mimi pale si nilikuwa na kisusadu changu tayari nishapiga piga picha Wasafi nini, yani tayari namuonyesha. Umeona?
Picha. Ah, safi sana. Ba mdogo akaanza kunielewa. Umeingia mpaka Wasafi, wewe noma kwa Diamond. Ndio tukaanza kuwa washikaji. Kwa na kitisheti changu kichafu chafu, ba mdogo akanitolea kisheti fulani kipya kipya akanipa.
Ah, faraja hiyo baada ya kuelekea vizuri ile.
Ya. Ya masiala ile. Kweli nikaoga fresh, nikabadilisha nguo, nikarudi zangu kazini. Sasa pale nikashagundua kwamba pale unaenda pale ukaenda leo ukarudi kesho.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu kazi zao pale naanzia jioni.
Okay.
Yaani mchana kutwa wanaweza wakawepo tu watu wa kupokea labda madansa sijui nini sijui nini, lakini zile harakati za watu wasanii sasa, watu ukitaka kumuona Salamu, ukitaka kumuona Mkubwa Fella, ukitaka kumuona sijui nani, ni jioni ndio wanakuwa wanaingia lebo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ile ikifika jioni ndio unaanza kumuona mara kapita Salamu, mara kapita sijui nani, mara kapita sijui nani, wakubwa wote unawaona.
Mm. Kubwa wote unaona.
Ndio nakumbuka hiyo sasa siku moja tumekaa zetu pale tunapiga piga kazi, niko na Lukamba pale.
Mm.
Akaja bosi pale bwana.
Mm.
Unajua mlango wa kwa simu kwa ofisi ya Diamond ukiingia hivi kwa hapa kuna kona fulani ndio tunakaa pale tuna edit edit pale.
Mm.
Kumbuka hiyo siku moja bosi mwenyewe alikuja bwana Mendes. Eti kapita kama mbili mara tatu eti. Alafu hapa nasikia kuna jasho moja kali sana hapa kama mabeberu mabeberu. Anaanza kutusema sisi sasa mimi na Lukamba. Nyie vipi hamuogi sijui nini? Yaani wao wananukia perfume hela nyingi.
Haya.
Mimi mwanangu bado kaanza kujishtukia shtukia na mwanangu Lukamba. Yaani hata kesho ukimuuliza anakuambia hiyo. Kaambia mwanangu wewe hujaoga nini?
Mnaanza kukatana wenyewe.
Au wewe. Pia acha mambo yako. Watu tunaoga bwana.
Mm.
Basi harakati zikaendelea, safi, maisha yanaendelea na nini, daily ruti huku huku. Hiyo sasa ikaja kuwa bad day kwangu.
Mm.
Ilikuwa bad day afu vivyo ikawa good day kwa sababu nakumbuka hiyo ndio siku ambayo niligombana na bwana Harmonize, bwana Rajabu.
Ah.
Kumbuka sababu hata huyo mwamba mwenyewe hata kipindi kile ameoana na yule mwanamke wake ambaye aliachana yule mzungu, vitu vingi nilikuwa namsaidia mimi, namchatishia nini Kiingereza kwa hajui.
Mm. Mm.
Hizi how are you, how are you kwa kuchati sisi alhamdulillah tuko tayari tushazi notes.
Mm. Sasa alikuwa hana bado.
So kivile yani. So kama sasa hivi I gonna do, I gonna do.
Mm.
Kwa hiyo nakumbuka siku hiyo mimi nilikuwa na account ya bwana ya wana Simba ile ya YouTube.
Mm.
Nimekaa kwenye kompyuta yangu bwana, nyimbo zinapiga hapa, nyimbo tofauti tofauti. Bwana Konde kalala chini pale kwenye zulia anachezea simu, anacheza na mtu wake. Kashangaa from nowhere tu nyimbo ya Diamond kidogo dogo ikapiga.
Mm.
Jamaa akashtuka. Wewe nyimbo sijatoka hiyo? Nikamwambia kwani vipi? Wala kuivujisha? Nikamwambia mimi tena nivujishe nyimbo ndugu yangu wakati kila siku niko nayo. Nenda kumuita mwenyewe. Mjomba hajachukua hata dakika 5. Viongozi hao wamefuatana. Simba, Salamu, Tale. Mkubwa Fella hakuwepo, sio na nani alikuwepo mwingine. Queen Darleen alikuwepo lakini alikuwepo kwa reception. Sisi tupo editing room ndani.
Mm. Mm.
Oya, shangani kasemwa sana. Leta simu yako, nikachukua simu yangu. Wakakaa nao karibia sio masaa mangapi. Omba sana misamaha jamani. Mimi nilikuwa sina hiyo nia mbona? Nimekaa pale na Lukamba mbona sina, yani sina hata huo muda kusema eti nyimbo hii nichukue nivujishe sehemu. Sina huo muda.
Mm. Ile na P Square ile.
Basi. Bosi ongea sana. Unajua nimetumia milioni ngapi? Milioni 100, 100,000, milioni, sio vitu gani gani? Yaani vitu kibao kaongea. Ananiambia kazi zangu, sio vitu gani gani? Vitu kibao, tajiri kakasirika. Mimi nikamwomba radhi pale lakini mwisho siku akanielewi. Basi. Nakumbuka ndio hiyo Tale akaniambia mimi nina roho mbaya. Nitakufanya kitu kibaya. Sijui nini na nini, kaongea mambo matambo tambo mengi sana. Kamwangalia. Nakumbuka dada Queen Darleen akaniambia, lakini bosi huyu mimi nikimwangalia mbona kama hajafanya hilo tukio na hawezi, yani unamuona mtu kwenye macho kabisa. Hamna, hawa wanajifanyaga naye kasura za huruma lakini hamna, wanafanyaga vitu kuwafilisha watu. Yani nikapewa kesi mwanangu. Uzuri tukio lile sikulifanya. Wakakaa na simu yangu hakuna, unajua kama mtu mimi kama mimi nataka nikutumie wewe kitu, si ulikuwa na kimuhemuhe.
Mm. Mm.
Kila saa unanipigia simu labda, "Oa vipi sasa?
Yeah.
Mbona utumi au nini nini vitu kama hivyo."
Mm.
Hakuna simu iliyopigwa kuuliziwa. Hakuna Message yoyote yenye kuonyesha ile uwashilishia kwamba kuna kitu kufanyika, hakuna. Kwa hiyo mimi kesi yangu ikaisha.
Wala hata voice note labda ulikuwa una rekodi hamna.
Yani hakuna. Unajua hakuna, na sio hicho tu, hakuna kitu chochote cha Wasafi kipo kwenye simu yangu, hakuna.
Ambacho kimevuja.
Zaidi ya kuwa labda tumeshuti teaser, hiyo teaser imeshapostiwa kote, kwangu mimi ninayo, kwa sababu tayari kote imeshaenea. Nikarudishia simu yangu, kesi yangu mimi ikaishia pale. Yaani nikabaki tu na kitu moyoni. Mwamba yeye akajitetea tena. Ugomvi huo mimi na yeye wote umeanzia baada ya kuwa ana show yake ya Mbeya, alitakiwa ai preview yeye mwenyewe. Akaniambia achana mimi bwana, sina huo muda. Mimi nikaripoti kwa meneja Momo. Momo, mwamba nimemwambia bwana huyo preview kazi yake, akaniambia hataki. Momo anaga masiala kanyoka. Akaniambia tu, achana nayo, kama hataki mpotezee tu. Kwani ndo nani?
Momo tena.
Nikamwambia basi sawa. Mimi nitakuripoti tu kama umemuonyesha kakataa basi. Au unatakaje ndugu yangu? Nikamwambia sawa. Ingia kwenye gari twenzetu.
Kwa sasa ni pale preview ilikuwaje? Ilitakiwa iangalie ili kwamba kama iende mtandaoni au vipi?
Yes, yani sisi tulikuwa tunashindana na miradi yayo Wasafi. Kwa hiyo miradi yao yeye aedit kama sisi inabidi si edit saa, si nini, uedit msanii aonekane.
Kataways na kila kitu.
Makatawezi, matiza yeye. Miradi yao ana shoot post, shoot post, kamaliza. Kwa hiyo nikikuedit sasa wewe nikimalizana naye inabidi nikuonyeshe. Uangalie wewe kama msanii, unaweza kuniambia hiki mimi sijakipenda, rangi hapa naonekana mweusi, hapa si hivi hivi hivyo, kuconfirm au ku review your kazi.
Umeridhika.
Aligoma. Sorry.
Okay. Kwa hiyo inaonekana ni kama kulikuwa kuna kitu tayari kimeshajengeka kati yenu.
Ugomvi wa halo, sisi makameramani unaweza kufufua makaburi hapa ndugu yangu.
Fufua tu, tunapiga story bwana, na una mpango wa kuna nini?
Mimi sina mpango na mtu, sina bifu na mtu, ni kikubwa kurekebisha, wabadilike na hizo attitude zao.
Hauna bifu.
Ugomvi wangu mimi, yani mimi na yeye ugomvi wetu umetokea kutokana na hiyo kazi ku review. Na alivyokataa mimi nikaripoti, kwa sababu memory card hazina space kipindi kile kubwa sana. Ikabidi ni format card. Kwa material yote
Kapotea. Kwa hiyo bwana Harmonize hakukubaliana na hilo.
Sio yeye sasa. Mwandishi habari wewe mbea mbea wewe.
Na kuchimba.
Unanichimba chimba vipi hapo? Chimba nani? Wasikia sasa. Yaani kesi ilipoanzia ilianzia nyuma ambako yeye aligombana na mtu wake kipindi kile anamdate yule. Acha acha Sara.
Sara sasa. Kuna mwingine tena?
Zamani sasa alikuwa anamdate Wolper yule.
Ah, Wolper, okay. Ah, twende, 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 twende.
Wewe sio Mtanzania ni nitakuulizia ID yako. Sasa alivyotibwana naye huko chumbani sasa amezivurugana nini? Zile hasira zote bwana mgubujiko ule ukaletwa kwa ngumi, kwa sababu mimi si mfupi mfupi.
Yaani ukaonekana wewe mtu kuonewa.
Mimi mdogo mdogo, kwa hiyo mimi nikakwambia chochote na usiniambie kitu. Kwa hiyo yeye akawa mimi nikamwambia bwana njoo preview, yeye uko busy na simu tu, yani kama anisikilizi. Kama bwana vipi njoo ukaangalie kazi. Bwana achana mimi usinisumbue bwana, sio nini kwani kitu gani futa tu. Ah, basi poa. Nikamwambia bosi umesikia Momo? Ndio Momo akanipa ile message yake. Ah, achana naye kama hataki potezea bwana. Futa, kadelete. Hapo tunaondoka Mbeya tunaunga Zanzibar moja kwa moja tutui ofisini. Rrr, mpaka Zenji. Zenji nakumbuka tupo na Rayvanny, tupo na yeye, wapo na watu wengine wana show kule, nao show yao kidogo ilikuwa so kubwa sana ikaboom. Hiyo show ipo hadi kwenye YouTube ipo. Haya. Sasa tumerudi ofisini sasa. Tajiri si ndo anakaa sasa anaangalia matukio ya wasanii wake walivyosafiri imekuwaje. Ndio maana anahitaji video za YouTube. Bosi kaangalia Rayvanny Mbeya, Rayvanny Zanzibar ipo. Nyingine ya Zanzibar Harmonize ipo. Hii ya Mbeya Harmonize iko wapi? Kwenye kompyuta yake angalia haoni kwenye YouTube. Kabidi apigiwe simu, bwana 4K, niko ofisini. Krr. Vipi bwana 4K poa? Bwana mbona kuna kazi hapa sioni ya bwana Harmonize? Nikamwambia bwana hiyo kazi nilimwambia Momo. Taarifa zake anazo. Hujazipata? Ah, asante. Bosi akakata, akatafuta Momo. Momo akaitwa ofisini. Kwenda ofisini Momo akaelezea anavyojua yeye huko.
Lakini umesema Momo kanyoka.
Momo kanyoka, hakuniharibia wala kukandamiza.
Kanyoka. Haya. Kesi yangu mimi nika sasa, yani mimi nina boundaries. Kwa hiyo ile mipaka yangu ikanisaidia. Kwa hiyo yeye sasa akawa kesi yake iko yeye na bosi. Kwa maelezo ya meneja yake, huyu ana makosa. Kumbe kijana alikwambia ufanye kitu fulani ukakataa. Kwa hiyo hapo kosa anaona nani? Yeye.
Analo yeye msanii.
Hapa kaondoka na gazabu. Kinyongo kipo kwake kuja kwangu. Kwa nini mimi nimeripoti? Akati mimi sikuripoti juu, nimeripoti kwa meneja yake yeye. Kwa hiyo takiwa yeye na meneja yake wacheze, ikiwezekana aongee na mimi kameramani, tudanganye hata kadi mbovu ilikufa. Kwani mtoto mwanamke anapata mimba miezi 9, dokta akamshika mtoto kuzalisha mtoto kafa mikononi kwa dokta, tusema dokta akamuua.
Ah, bwana communication ya.
Hakuna. Ugomvi wetu sio ukaanzia pale. Kwa hiyo hata hiyo kesi yangu yeye kuniambia mimi nataka kuvujisha nyimbo ili atengeneze sasa uhasama wa baina ya mimi na boss.
Tajiri.
Na ndo hapo siku hiyo aliyokuja kunitukania mimi mama yangu, siku nyingine ndo nilipomhamishia mikono yangu, nikamwambia mimi ni mwanaume ambaye nimeenda jando, usinichukulie poa.
Kwa mkazichapa na Harmonize.
Vibaya sana. Qboy yupo shahidi, Mzambele yupo. Mzambele anamvuta Harmonize, Qboy ananivuta mimi. Bwana Simba akaweka picha zake zile za magitaa, vitu yake alipiga piga zamani yale kwenye ukuta. Kwa hiyo mimi timing yangu yote ukinivuta upande huu nakwepa pale, madusi sio kanipa kesi nikadondosha dude moja pale. Simba kazana na mimi.
Unapigana za mchangani.
Watu wengine. Yaani ugomvi wetu ndo ulikuwa ukaenda hivyo. Mimi nashukuru Mungu bwana. Ni zile kushikana kama kitaarabu. Unaniambia nini? Yaani kama tunasutana vile. Kwa watu hatukubahatika kurushiana konde kama anavyojiita yeye Konde Gang. Kwa hiyo ile konde alijafika popote pale kwenye uso wangu wala kwenye mwili wangu. Japo konde ulikuwa tunaelekea huko yani, lakini sasa watu wanatutetea sisi kwa sababu ya vile vitu ambavyo vimekaa kwenye ukuta mule studio. Na mimi umeelewa? Kuanzia hapo dharau kwa sababu zilikuwa zipo nyingi. Na mimi nilikuwa nishachoka, mshahara wenyewe 200, 200 yenyewe ugawane na mtu, kwa hiyo haitoshi.
Na mwanetu yuko pale pale getini anavuta mpunga wake.
Ukipokea na kuangalia tu. Tarehe za mwisho leo.
Watu wanatoka mbali unajua wewe.
Bro, hayo maisha ya Bongo nimerukaruka mengine si ya kuhadisia.
Sasa mimi nikajua basi anachukua ile ya kwanza, hizi zingine anakuchunia. Kumbe kila mwezi
Kama dalali baba. Dalali wa Bongo si unawajua wanavyofanya. Yaani wewe kila mwezi ukiokota yupo pale. Mshahara wake unaona vile vile. Sio kwa ubaya lakini kwenye kutengeneza.
kakutengenezea mazingira.
Na mimi nikashachoka zile situation 200 ugawane na mtu. Na kwa sababu mimi mwenyewe ndo nilisema, nilijua atachukua mwanzo. Lakini sasa kama kila mwezi tena ndugu yangu, na kazi yenyewe ngumu.
Wewe unabaki na 150 sasa.
Si mpaka ibaki 150, sometimes unatoka 100 yote baki na 100.
Kwa sababu si unaenda kazini, madeni madeni lazima uwe nayo.
Ndio pigia hesabu humo sasa.
Unaenda kulipa madeni tena.
Hiyo 100 yenyewe kaza kuacha dukani kwa mangi, hela yote. Maana ukipo kila siku, bwana kesho mimi napokea. Sio Diamond hayupo mjini, ipo 10,000 hapo.
Kama nakuona tena mwanangu unavyopenda maisha mazuri.
Wala mimi ndugu yangu nanijua maisha yangu yote niko hivi hivi. Maisha mazuri unayatengeneza wewe mwenyewe, unajua eh? Yeah, yani mimi miaka yangu yote nikogo hivi.
Nakubali.
Na yani sijui hata kujielezea, lakini I don't like fake life. I don't like to fake my own self. Umeelewa eh? Kwa hiyo kila siku mimi nipo standard na ndo ninavyoishi standard. Maisha Wasafi yakanishinda. Nikabeba begi langu nikaondoka. Maisha ya mtaani tena yakawa magumu zaidi. Nikaona hapa nitakufa, nikarudi tena Wasafi.
Sasa ukarudi kwa tiketi gani? Yaani au ndo ulikuwa unakiskipu kile yani yule mtu wa katikati?
Mimi si niliondoka kwa ubaya. Yaani mimi niliondoka hata Simba siku moja. Kwa sababu mimi unajua mimi niliongea na boss direct. Japokuwa palikuwa pana connection ya kukutana na boss, lakini mimi niliongea naye face to face. Kwamba hapakuwa na connection ya mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo itakiwa hata nilivyotaka kuondoka nimfuate bosi, nimeshindwa kulingana na 1 2 3. Ila mimi niliondoka tu kwa hasira. Kwa hata baadaye nilivyoondoka nikaenda tena kumtafuta Alikiba nifanye naye kazi.
Bwana yule sijui kajuaje, sijui kanifunga treka, akasikia nimeenda kwa Alikiba. Hapo sikufanya naye kazi ya Alikiba ujue.
Alikibali ilikuwaje?
Mimi rafiki yangu Abidadi Abdalla Tunutu wa China.
Oh, Abidadi yule nani? Ah, okay, mwanangu pia sana.
Sasa yule umeona mpaka ile Abidadi yenyewe imekuja kwa sababu ya kompyuta aliyotumia ya kwanza ya kwangu. Aongee popote duniani. Kompyuta yangu mimi ndo nimemfanya Abidadi mpaka leo jina lake. Abidadi alikuwa dancer yule kwenye kundi langu. Tupo wote.
Okay.
Kapasta unamjua?
Kapasta.
Wote wale. Kwa hiyo Abidadi yeye alikuwa ndo timu Kiba.
Okay. Okay. Nakumbuka si ndo magoma yale akapiga.
Sasa na okay, na Sembu ule sijui nani. Mimi mwenyewe nipo pale Chaidazi huyu. Chaidazi mimi nimeitengeneza, nimebeba tofali ile.
Okay.
Nimebeba sana tofali pale Mikocheni mimi Jamaica. Waulize watakwambia.
Unamfahamu Amri the Business?
Sasa yule Msambani simjue mimi, mtoto wa Buguruni.
Basi haya tuendelee.
Yeye mwenyewe ananijua hapa Mzigua nimekaa sina habari.
Amri the Business huyu bwana kakaangu yaani mimi mwenyewe nimekimbia nimeacha harakati. Sasa zile akaunti zake zote mimi ndo nimemtengenezeaga kipindi hicho.
Mgosi yule siongei mambo mengi, ila hiyo familia ya Tanzania nyingi ya kwangu. Kwa hata Amri anapokuja pale Chaidazi tupo naye, tunagombania wali tupo wote.
Mimi Amri ndo kaniko
Naambia Amri punguza matonge. Ah, tutashuka tu mgosi, tutaisha tu.
mzee wa mtaa kwa mtaa.
Mtaa kwa mtaa. Okay, anyway, so Chaidazi sababu tayari nipo mjini, watu wananifahamu, kauli zangu kwa Bidari, kwa sababu naweza nikatoka Wasafi nikaenda kwa wanangu Chaidazi fresh.
Kubali.
Lakini mimi kuna watu wengi walikuwa hawajui kama nafanya kazi Wasafi kwa sababu ya hizo ma boundaries, hizo matabaka. Baadaye Abidadi yule nikamwambia bwana ongea na Kiba basi nifanye kazi kama vile mshuti behind the scene na nini na nini. Akaniambia poa. Kiba akaongea naye si ndani, maana Kiba alikuwa na tabia akitaka kurekodi hataki mtu yoyote ndani studio. Na so Kiba nadhani hata ma producer nao hawapendagi mimi na rekodi na mtu fulani, mtu fulani awepo. Kwa sisi yule si ndio connection yake. Kwa yeye anavyosema watu wote nje nje, ndani ndani, kwa hivyo fresh. Sisi tuko zetu nje pale tumetulia, yeye yuko ndani na nani na rekodi. Uzuri Abidadi alivyotoka nje, si kuja kufanya nini, ndo mimi nikamwambia bwana sikiliza, Kiba yupo hapa, ongea naye mimi ndio namshoot behind the scene kama hivi kurekodi na nini, kabla alichama, kabla ya nani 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 wote. Kiba alifungua tu mlango. Ah, mimi sipendagi mambo ya hivyo kujishow off, mimi sinaga muda huo.
Ah. Kanyoka na wewe.
Kaona haya, kampotezea. Sikuwahi kumchekigi tena Alikiba katika maisha yangu tena mpaka hivi ninavyokuambia mimi Alikiba sijai kukutana naye hata hivi macho kwa macho. Nakumbuka nilikutana naye mara moja tu kwenye show ya, I mean, tulitoka kwenye interview ya Rayvanny. Alikuwa amsalimia Rayvanny, mimi pale ndo nikamuona hivi na Rayvanny mwenyewe alisema usishuti usishuti usimshuti. Kwa hiyo tumeishia hivyo sababu unajua sisi tutashuti behind the scene. Sikuwahi kuonana naye tena yani. Kwa hiyo hata alivyoongea vile sikuwa na full interesting ya kusema kwamba ni mconvince, ni muadvise, no. Na yeye mwenyewe nafikiri record aliulizwa, vipi alikuwa anafanya kazi wapi? Ah, bwana alikuwa anafanya kazi na Diamond. Ah, na Diamond, sitaki katumwa huyo.
Oh, kuonekana kama KCIA fulani.
Basi mimi nikapotezea, nikaachana hayo mambo yao. Kwa hiyo baadaye maisha hivyo kwa magumu mtaani, ikabidi ndio ikaja ile Wasafi Festival kama unakumbuka ya kwanza ilifanyikaga Iringa. Mimi nikaongea, nilikuwa naongea na Babu Tale kipindi kile. Fresh tu. Stari nini? Nikamlilia lilia shida pale, akaniambia basi njoo kupe kazi. Kuna show Iringa utaenda kushoot. Poa poa. Sijaonana tena na Diamond ya. Kwa hata kwenye vikao mimi niliitwa, alikuwa na bwana mkubwa anaitwa Kwembe. Unamjua Kwembe?
Kwembe. Huenda nikawa namjua kidole.
Kwembe ya. Yule ndo niliondoka naye Iringa kwa kutumia gari yake na mtu mmoja tu yuko naye kwenye gari, siwezi kumtaja. Safari of course tulikubaliana shilingi ngapi anilipe kwa kazi nzima, na kwa sababu accommodation za hotel na kila kitu ni wao. Kwa hiyo mimi nikakubali, poa hiyo hela yenyewe kwa sababu mtaani kugumu. Family lie. Na ile ni show ya siku moja, sio nafikiri haikuwa ni show ya siku moja, lakini mimi ibidi niende karibia wiki nzima kwanza kwa ajili ya kufanya preparation, kushuti matukio nini mtaani kule. Na kwa sababu mimi wananijua ni master wa teaser, kwa hiyo ikabidi tu niende.
Kwa wiki nzima nikaa nipo Iringa. Piga sana kazi. Ile kazi bwana nayo baadaye ikaja kunitokea puani.
Nini tena?
Hiyo kazi ilinipeleka mimi polisi.
Ah?
Iliniweka ndani. Sio kazi mbaya. Iliniweka ndani kwa sababu ya kudai haki yangu.
Kwa makubaliano kwani yalikuwa vipi? Yaani ukimaliza kazi ndo ukirudi unalipwa au inakuwa?
Cha kwanza itakiwa nipate ile hela ya kwenda kwanza. Kwamba bwana hiyo
Uache mazingira nyumbani.
advance hiyo bwana tia mfukoni. Sikupewa ile hela. Ile kazi ilikuwa kama 1,500,000 hivi, sio hela nyingi sana. Umeona kwa watu kama wale. Mimi kweli nikaenda Iringa, nipiga kazi, sikupewa chochote. Nimeambia akifika tajiri utapata. Kaambia poa. Akifika bosi utapata. Kwa hiyo mimi kila siku nauliza, kila saa nauliza bwana, bosi hajafika tu tupate advance sisi tukabadilisha hata nguo jamani. Ah, bado. Bado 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 bado. Basi kazi ikaanza. Mpaka tumeanza kushuti kwenye stage, mpaka tumemaliza show. Mara mvua inanyesha hapa tu, kule hainyeshi. Yaani vurugu vurugu vitu kibao. Oya.
Noma.
Balaa.
Mvua ya nini? Ya vuli au?
Si mvua gani zile? Mvua za Iringa utaziweza? Watu mpaka mvua inanyesha kwenye stage, sometimes inanyesha sehemu ya kupokelea hela, sometimes mvua inanyesha upande wa chooni tu.
Yaani mvua inanyesha kwenye show tu. Ah, usifanye hivyo bwana.
Kama movie. Kabidi wakubwa watoke ndio kaombe wazee kwa jamani, tupo vijana wenu hapa Tanzania sisi.
Ndani ya Iringa hiyo. Kuna machifu pale unajua.
Ndio haya. Saa 6 usiku paka jua kali.
Ah?
Hata wewe bwana. Hamna bwana. Mambo yakawa shwari tu.
Aha.
Kwa vitu vikaendelea, kazi zikaisha, tukarudi Dar. Sasa mimi pa kueditia zile matukio, mafuta yale sina, kamera yenyewe ilikuwa nimekodi nakumbuka. Maana nilikuwa sipo tena Wasafi, kwa hiyo siwezi kuchukua vifaa vya ofisini kwenda kufanya. Lakini pale kila mtu ananijua. Kwa sasa nilikuwa mfanyakazi wa pale. Kwa hiyo vifaa nilichokodi ile baadaye sasa mimi niende nikalipe hela ya watu ya ile kamera wiki nzima karibia sura 500,000 sura ngapi ilikuwa. Nikarudi Wasafi kwa ajili ya kwenda kuedit yale matukio. Nafika pale namkuta Lukamba kakaa kwenye kile kiti ambacho nilikuwa nakaa mimi. Diamond kakasimama nyuma yake. Mlinzi mimi ananijua. Na kwa sababu walinzi wenyewe wanakuwa wanabadilisha badilisha, lakini kama mimi nimetoka Iringa kushoot wewe sio matukio ya Wasafi haya. Ah, wewe ingia ingia, nikaingia ndani. Na ofisini napajua mimi, nikaenda moja kwa moja mpaka ofisini kwangu. Yeye kufungua mlango Simba huyo hapo. Wewe vipi? Nikamwambia poa bosi, shikamoo. Shikamoo ya nini? Toka, sitaki kuona ofisini kwangu. Toka bwana. He.
Ah, Mondi anakwambia.
Kanibaraza baba mchana kweupe. Nikamwambia bosi, nina matukio ya Iringa sitaki kuyaona, kwani mimi yangu hayo yananihusu mimi? Akati show yake huyo, show zao hizo. Kama zaida kuwaje? Akaniambia wewe nenda bwana matukio yako. Nikamwambia poa. Mimi nikafunga mlango, nikaondoka zangu. Nikampigia bosi Tale. Tale akamwambia sikiliza, nitakupa ofisi iko pale hapo hapo Sinza kwa nyuma, kuna sehemu nitakuonyesha sehemu ya kwenda kufanyia kazi.
Kiongozi tena.
Dizim Online hiyo. Dizim Online unajua tumeanza nayo sisi.
Bwana umepita pita ndugu yangu.
Ma intro yale nini, tumetengeneza madude madude pale. Mimi nika na edit piga sana kazi Dizim pale. Sasa bosi kila siku namuuliza tajiri vipi ile hela ya Iringa, tajiri vipi, tajiri vipi? Tajiri anijibu. Tajiri vipi, tajiri anijibu. Nikasema sasa hapa michezo gani?
Na zile material, samahani na kukatisha, zile material sasa ambazo Diamond umemuonesha amekufukuza nazo, je, uliziacha pale Wasafi au ikawaje?
Nimeondoka nayo.
Uko nayo yani?
Nikaja nayo huku Dizim Online.
Ukapandisha au?
Sasa sijajua kwa sababu nili edit show nilivyomaliza nikawaachia wenyewe. Yeah, kwa hiyo sijajua kama walipandishaga, sikumbuki wala sikufuatiliaga tena. Haya. Kwa hiyo mimi nimeshafanya kazi pale kwa tena kwa kutaka karibia mwezi mzima pale Dizim kama sikosei. Kila nikiulizia ile langu ya Iringa sipewi. Kila nikiulizia mpaka namlalamikia Mungu sasa. Nikamwambia Mungu, hivi kweli mimi nakuja kufanya kazi kama hizi ngumu? Jasho langu kweli linadhulumiwa hivi hivi kimacho macho silioni kweli? Mungu akaniambia wewe acha ufala wewe. Usiku hiyo saa 8 sijui naenda saa 9. Maana hata nauli sina. Nakaa geto kwa mwanangu Sinza tu pale, inabidi tuchangie changie vijela kidogo kwa ajili mambo yaende. Hi? Siku nimekaa zangu wanangu sina hili wala lile. Piga mahesabu hata kula sijala. Mlinzi naye pale nje hayupo, kashaenda zake machinjioni huko. Unajua Sinza tena.
Kama kawaida. Wanachinja sana walinzi.
Ah, Mlinzi akae lindoni mpaka asubuhi kama Masai tu, kimpa lindo hili namkuta yupo kule. Kenda kulinda kwingine. Piga piga mahesabu pale nje pana Land Cruiser imepaki nyeusi. Mtu nauli huna, afu kuna mgari umekaa tu hapa, huna hata yani halina hata pa kwenda.
Kama uondoke nalo.
Sasa mimi nimekaa zangu kwenye kibaraza hivi nimetulia kwanza na scoot napiga mahesabu ya maisha, sielewi, sijala, nimechoka. Ndani mule ni online TV, kwa hiyo bado haina matukio. Haina watu wa kuwahoji, haina nini. Yaani tumetengeneza ma intro, tumetengeneza ma social media, kila kitu, lakini bado haina activities. Kwa hiyo ndo nilikuwepo pale na mimi kama mtu wa kuidevelop. Tulikuwepo watu wengi kina Pablo, mshikaji mmoja tu Pablo mtangazaji.
Okay.
Walikuwepo pale wakina nani wengine, washikaji wengi tu. Nakumbuka nilipokuwa nimekaa kibarazani muda mrefu nikaingia tena ndani. Piga mahesabu, zunguka sana kwenye corridor mule, nikaingia mpaka kule ofisini kwa bosi, kwa CEO kabisa, nimekaa kwenye kiti chake na assume kama da, hii ndio ofisi yangu sasa.
Kwa mheshimiwa hiyo.
Alafu pale juu pale pana kijidude fulani kimekaa, afu kina funguo funguo, kina kidude kina peni, afu kina funguo ya gari ile ya nje. Mimi nikaichukua ile funguo ya gari nikatoka nayo mpaka nje. Nikafungua ile gari nikaa nimekaa ndani ya gari mwana assume da, hili ndo gari langu sasa maisha yani haya da. Unajipigia mahesabu na vitu vya watu. Katika kuangalia angalia kuna huko kufunua hivi mjomba kwenye ile armrest ile hapo. Mihela hivi mwanangu.
Ah?
Bro, karibia hata si milioni 100 zile.
Ah, mzee baba ukajilipa au ikawaje sasa?
Wallahi wa billahi nakwambiaje? Dini yangu ya Kiislamu kama mimi nadanganya mic chile cha Yanga kiingie huko kwenye kolomeo. Bro, nilifunua ile dude nikalifunga, nikashuka kwenye gari nikaliloki, nikarudisha ndani mpaka funguo nikaiweka, nikarudi nikatulia, natetemeka. Kasema zile nimeona nini zile? Zile hela kweli zile au kitu gani?
Ah, noma sana hii.
Na kuna story moja hiyo sijakupa hiyo. Mimi nishakuokota milioni 40 afu nikazirudisha.
Kama ule mzee wetu wa Kimalawi.
Ndio mimi Malawi wa pili sasa. Kwa hiyo hata ile nilivyoona vile nikasema hiki kitu gani? Hebu ngoja nirudi tena. Nikaenda tena ndani nikachukua tena funguo nikarudi tena mpaka kwenye ile gari nikafungua. Nikafunua tena nikaona kweli hizi ni hela taslimu halali.
Bana
Nikazishika hivi nikazifanya karara, nikazipekenyua pekenyua nikazirudisha. Natetemeka mwanangu.
haraka haraka nataka nijue tu. Ilikuwa inaweza kufika kama kiasi gani?
Hivi unajua ile armrest ya katikati kwenye Land Cruiser inakuwa ni likubwa box hivi.
Box ndio.
Ukifunua inakuwa kama lifriji. Lile linakaribia kama nusu kujaa.
Kwa kama 15 20.
Zinaweza zikawa hata zikawa zimezidi sijui zimepungua. Inaweza fika karibia hata 30. Ni nyingi, unajua ni vibunda vibunda vyekundu vyekundu na vila vya blue.
Bana, hebu tuandikie hapo chini kwenye Land Cruiser pale katikati, kwenye hii armrest ya katikati, kwenye gia, kwenye handbrake hapa kwa pembeni hapa kuna kitundu pale. Pale inaweza ikakaa milioni ngapi? Kama kwa haraka haraka, kama utakuwa una idea hiyo, hebu tuandikie hapo kwenye comment afu tuambie.
Kwa haraka haraka.
Kwa hiyo mzee baba ikawaje sasa? Ukapata mtaji wa kuja South Africa au?
Sasa mimi nikaondoka na 500,000 tu. Yaani hiyo nikasema kwa sababu namdai milioni 1,500,000, ngoja nichukue 500,000.
Kupunguza deni.
Ili hata nitamwambia bwana kwenye zile alichukua 500,000 kwa bado milioni. Kaka, uchawi upo, unajua uamini, unaamini uamini? Unaamini kwanza uamini?
Naamini siamini yani.
Uamini uamini, ukipigwa tukio ndo utajua kama uchawi upo. Sasa mimi nilikamata ile 500. Geto sina mwanangu anandai pale la kodi ambapo tunachangia. Mimi nilikuwa sijalipa kabisa miezi miwili. Ikabidi nimtie kwanza 200.
Ndio.
100 nikamtumia bi mkubwa.
Ndio.
Sababu nilikuwa sijamcheki kitambo.
Baraka zenyewe hizo.
200 ile 100 ile nikasema hii itanisukuma sukuma siku mbili tatu. Hii 100 hii nitapambana pambana mambo ya kula kidogo.
Nauli nauli.
Yule mwanangu mimi si nimemwamini, nikaenda kumwambia bwana kwamba bwana hela yenyewe mimi nimeipata hivi kimagumashi.
Ambaye mnakaa naye magetoni sasa.
Kwa sababu mimi si nilimwambia kwamba mimi nadai hela yangu sijapewa ili tuweze kulipa kodi na vitu vingine viende, na nilitegemea la kule mchuzi utakuwa amana.
Ndio.
Yule dogo naye si msanii msanii, na alikubali kukaa na mimi kwa sababu anajua mimi nitakuwa namshuti shuti video, nitakuwa nampiga piga picha, mtengenezea makava na vitu kama hivyo.
Okay. Video
Lakini sasa yeye lengo lake pia alijua kwamba ni akinichoma mimi kule, bwana mheshimiwa akamchukua, njoo ukae kwenye lebo.
atamuona wa maana sana.
Kumbe kajiharibia yeye mwenyewe pia, karibu mahusiano yetu, ma reputation yote kavuruga.
Mimi nikamhadisia kila kitu. Akaniambia, mwanangu huo ndo wanaume huo. Masela tulivyokuwa baya. Yaani mimi mwenyewe ningekuwa kwanza ningebeba zote hizo.
Aya.
Wewe umekuta shilingi ngapi? Ngamba nyingi mwanangu. Sasa umechukua 500 tu. Kaambia sasa mimi mambo ya mkono sina na mimi nimechukua haki yangu.
Sio tabia yako hiyo.
Mimi nimechukua haki yangu. Mimi nilikuwa na passport kitambo juu. Passport ya kijani kitambo. Kwa hata kama ningebeba zote zile, kata tiketi Nairobi ningeunga kitu kingine, nchi yoyote ningeamsha. Tukatafutana huko huko, lakini sasa nikaona mimi nadai haki yangu. Nichukue tu hela mpaka kesho mimi sijalipwa milioni. Nilichokuja kuambulia sasa mimi nilivyoona kama sielewelewi kwanza, naona mwenyewe ndele kama inanibana hivi, nikahisi kama natafutwa. Ilipigwa simu kutoka Nigeria.
Ah?
Ya bosi. Simu zimepigwa.
Bosi alikuwa Nigeria hapo.
Bosi yule mwingine yule.
Ah, okay. Tajiri, tajiri kabisa. Diamond. Salam.
Mendes.
Mendes. Oh.
Usitaje watu moja kwa moja watapata kesi.
Uh-huh.
Waandishi wa habari je, hamna kesi.
Hamna kesi.
Kwa hiyo akapiga simu sana. Mimi nashangaa namba ya nani 268 plus inaanzia hivyo. Ipo sielewi. Kashindwa kuipokea. Lakini nikasema hii kwa sababu najua bosi mmoja hayupo, huyu mmoja yupo. Sasa huyu ambaye yupo huku imekuwaje, huyu hapa sinipigia imekuwa kwa vipi?
Vipi vipi?
Nikasema hapa niende zangu za nyumbani Tanga. Nikafukie mambo. Nikaenda Tanga mzee. Piga sana mambo yangu kule, nikasema hapa saizi mambo shwari. Mjomba yule mjomba kina Molo.
Ah.
Nakumbuka siku hiyo mimi nimepanda basi bila mwenyewe kujua.
Wewe ni hapo vyuma vikawa vinaumana sasa Tanga na vya Moro.
Hivi tu mwendo wa msuguano, nani atatoka nani atatoboa.
Nani atatoka? Mtuambie hapo chini kwanza yani. Ngoja ngoja wadau wetu watuandikie pale. E bwana, vyuma vya Morogoro na vya Tanga vikikutana. Sema sasa Tanga kuna bahari ndugu yangu.
Wewe, sio poa. Vyuma vilizidiana itakuwa. Midwa nikapanda kwenye basi nikaingia zangu Dar es Salaam. Lakini gia alotumia wao waliniambia kuna dada alikuwa ananicheka ananichatisha. Si unajua miaka ile tena. Ona kazi sijui nini. Kazi gani nataka twende sijui Zanzibar ukanipige picha sijui nataka twende hivi. Yaani vitu kibao kanielezea ngamia baridi po nitafanya. Bahati nzuri mimi nikaja Dar. Kuja Dar kimangamngam pia. Maana sijajua pia nimekuja kuja.
Yaani uelewelewi yani.
Kwa sababu pia hiyo kazi yenyewe nilikuwa nisha ignore, nikamwambia mimi sitafanya kwa sababu niko mbali. Mimi nitakusubiri, sijui utasubiri vipi?
Kwani wapiga picha si wapo kibao tu.
Afu wenyewe sishajua nina msala Dar es Salaam, kwani kwa nini unisubiri mimi? Kaona watanichanganya. Nikampotezea, lakini from nowhere bro. Nikajikuta nimepanda basi, nikajikuta Dar. Ubungo pale Blue Rise Hotel ile. Huyu dada ndo aliniambia yuko pale, niende nikakutana naye pale. Ndo hapo bwana nikamuona bwana Kwembe wa Dizimu, kaza nishakuisha. Kajua hapa sina changu. Basi mimi point yangu nikanaisimamia pale pale, nikamwambia Kwembe, wewe unajua mimi nadai. Kwenye hizo zilizopotea shilingi ngapi? Oh, 500,000, 500,000 mimi nadai shilingi ngapi? Oh, utajua huko polisi, kesi ishaenda polisi. Kwembe yupo, ustari yupo. Da, Mwenyezi Mungu ailaze roho marehemu shemeji yetu mahali pema peponi.
Na mke wake.
Mke wake bwana mkubwa.
Bosi wake.
Basi naye akaniambia bwana, tumpeleke Maturubai Mabatini. Maturubai ndio kile Shekilango kile. Kuna kituo kipo pale.
Maturubai kiko makumbusho ile njia ya Mabatini inachanganya pia eh?
Mabatini ni kipi?
Kuna hiki cha hapa nani Sinza.
Tuseme cha Shekilango kwanza.
Shikilango, okay.
Wakasema tumpeleke pale. Yule mama akasema marehemu mama. Akasema pale pabaya sana, msimpeleke pale mtoto wa watu si nini, anaweza kupata maradhi. Akanitetea sana. Tafutie sehemu nzuri. Mimi nikapelekwa kituo cha huko wapi. Na yule rafiki yangu naye namuona.
Ah, basi sisi watu wazuri.
Kwa mimi niliamua kumchoma yule mwamba, nikamwambia wewe nipe 200,000 kwanza na huyu niende naye, lakini mimi sikutaka kumuunguza wala nini.
Ai.
Mwanangu yuko pale pale namuona hivi.
Kakustendia kabisa.
Oh, ananipambania mimi niende nikamatwe.
Aya.
Afu mkubwa ananiambia mimi nakupoteza, yani wewe nakupoteza maisha yako yote. Nikamwambia Mwenyezi Mungu yupo, twende. Fika kule maelezo yangu yale yale. Kama ninavyokuelezea kwenye maiki zako za KazikaziTV, nimenyoka hivi hivi. Nilifanya kazi, kazi yenyewe 1 2 3. Hata kesho aje hapa akae hapa na mimi na wewe tuangaliane usoni hivi. Atasema kama kweli ni mtu wa dini. Na unajua uongo haukopeki na wala upingiki. Yeah. Na kama anaongea uongo Mungu ndo anaadhibu. Na sio kama anaongea kwamba nimekula madawa ya kulevya au nimelewa au nimeshindikizwa.
Tumekunywa chai na chai ya rangi hapa, tumeshiba vizuri.
Safi kabisa na miogo. Mungu siku zote moyo wako uwe huru. Jiweke huru. Uwezo ukawa moyo wako na mafundo na makando kando kwa sababu ya mtu fulani alikudhulumu. Nafsi pia inaendelea kusononeka. Tuachane nayo. Mimi kweli nikapelekwa pale maaskari nikawaelezea vile vile. Askari mmoja akanishikia bomba, akaniambia wewe sema umeiba. Nikamwambia mimi nikikubali na ukanipiga neno bomba nitahakikisha na umeparalyze, unalala kitandani.
Sio poa hiyo, mkwara kwa mkwara.
Nilimwambia hivi macho kwa macho, nikamwambia yani hilo bomba lako unalazimisha mimi nikubali kwamba nimeiba. Sikubali mzee. Si rafiki yake, sijui nani yake, sijui. Wallahi mimi mzigo wako tutanga nitahakikisha na wewe upo kitandani. Dada mmoja pembeni nakumbuka siku tu askari anasema, "Hey, mwenzangu wa Tanga na wajua wazigu wachawi hao." Yule askari alibaki ile bomba anashika hivi. Nikumbuka kubali, alipiga piga mkono wake pa.
Alegea.
Pa, nikamwambia kumbuka kubali, nikamwambia mimi sikubali.
Mikwara inasaidia.
Kesi sio yangu, wewe mmeshaniweka ndani toka jana. Kwa hiyo mkubwa kila akiitwa aje kwenye kesi yake. Kaingia huku, katokea huku. Kaingia huku, katokea huku. Director Lonzo all the way, mwanangu pote ulipo, saluti sana. Director Lonzo ambaye ni Kilonzo, wanangu wote kwanza wenyewe kwa wengine washanipunguza punguza na nini, ila yeye tu ndo bado ali stand na mimi. Nimeingia kituoni mule, nimekaa jana mpaka leo. Mkuu wa upelelezi kaja anaulizia kesi ya mmoja mmoja, kuzisikiza zenye mashiko ni zipi, zisizokuwa na mashiko ni zipi. Basi mimi kesi yangu nilikuwa naitwa Wasafi. Wewe Wasafi njoo. Kaenda, he, una kesi gani? Nikamwambia mimi namdai Babu Tale, kaa huku. Chana mambo kudaidai. Namdai watu wakubwa wa nini? Kipindi hata ubunge nafikiri bado.
Bado hajakuwa mheshimiwa.
Bado. Unadaidai wakubwa wakubwa wa nini? Kaa huku haya. Baadaye wamemalizana kesi yao yale watu mule ndani wote. Baadaye mimi nikamwambia wewe njoo huku. Kaitwa, he? Hii kesi ya huyu anayo nani? Sio askari nani nani? Msubirie akija malizane naye huyu aondoke leo, sitaki kumuona humu ndani. Mimi sasa. Yule dada akaanza alivyokuja yule askari alikuwa na kesi yangu dada fulani hivi, akanampigia sana mheshimiwa apokee simu. Piga sana simu apokee. Na mimi sio kama siwezi kumpigia mzee wangu akaja kunitoa na uwezo, lakini nikasema hii kesi mzee wangu haimuhusu, afu itampa sana hasira kwa sababu mimi mwenyewe nahangaika napambana.
Dai.
Afu mimi nadai kesi itakuwa kubwa, yani itakujikuta mambo mengine yanakuwa mengi, afu mimi sitaki kumshughulisha mshua. Basi yule askari akasema bwana, mtu wako mwenyewe apokee simu. Nikamwambia mtu wangu mimi au mtu wako wewe? Mtajua wenyewe. Unajua hapa kituo cha polisi kuingia bure kutoka na hela. Bongo si unajua sheria zetu.
Nyumbani tena.
Kaambia asa kuingia bure kutoka na hela kivipi? Mimi kwani ndo nimekuja kujiingiza humu ndani bure mwenyewe? Au mimi nimenikamata nyinyi mmeleta huku na makesi yenu ajabu ajabu. Mdogo wangu hivi vitu vingine vidogo unakubali kesi zinaisha? Ngamba nikubali.
Kubali.
Yaani mimi nikubali nimeiba au nikubali nimedhulumiwa? Mimi nadai 1,500,000, nimechukua 500,000 yangu, 1,000,000 anao yeye. Kwa nini unasema mimi nikubali? Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia mimi sijaigusa ile hela, sijaishika. 1 milioni mzee. Kaona kwa hiyo unasemaje? Ngamba mimi nakusikiliza. Kwani hapo una nini nani kitu gani cha kidogo chenye kina thamani thamani? Ngamba sasa wewe sikiliza. Simu yangu iko wapi? Nilikuwa natumia ile, ilikuwa ni noti gani zile za kupinda pembeni huko. Yeah, kitu kama iko Samsung S nini sijui. Kioo chake kimepinda pembeni. Ha? Kaambia mimi hapa nina simu ambayo ina thamani ya zaidi ya 500,000. Inauzwa 650,000. Uwezo ukaniambia mimi eti nimechukua 500,000 unifunge wakati mimi simu yangu ile pale 600,000. Hebu ilete. Kampa. Washa, nikaiwasha, nikatoa password. Kaiangalia angalia, ina kamera nzuri. Kaambia, sasa mimi kameraman ashindaje kuwa na kamera nzuri? Samsung ina kamera mbaya. Sasa kutokana huna hela, hii simu inabidi uiache. Hey, askari akachukua simu yangu. Simu yangu noti ikabaki pale. Mpaka leo ninavyokuambia simu yangu atakuwa sana naitumia
Kwa ni kama unadai 1,600,000 tena ukijumlisha na ile
na nusu.
1,600,000. Simu si ile 600,000.
Yaani ile simu ina thamani ya 650,000.
650,000. Kwa hiyo 1,600,000.
Noti S unazijua mzee za kupinda kipindi kile na mabapa, mtu ukiona simu lile unaona yeye kweli balaa.
Kuna mwanangu wa kuitwa KU alikuwa nayo hiyo, kakaa nayo karibu tangu nimeingia, kaibadilisha juzi sijui.
Ile ile sasa umeona tangu umeingia miaka 2000 sijui na ngapi hivi ndo kabadilisha juzi famasia.
Ile ile naijua.
Kwa hiyo ile simu yangu mimi ikabaki pale lock up. Nakumbuka marehemu tena nakumbuka Qboy alikuwa anatengeneza zile nguo zake marefu yale ya kumvalisha mpaka humu. Lile mimi ndo lilikuwa kama shuka langu mle lock up. Kwa hiyo nilikuwa nikilivuta hivi najikusanya, najikunyata fresh. Nimetoka hapo ndo nikaenda mpaka nimetena sina hata hela tena. Na simu ipo kule. Kwa hiyo mimi sina hata mawasiliano. Ikabidi nitembee kwa miguu kutoka Sinza kituo cha mapolisi Mabatini huku, nikapiga mdogo mdogo mpaka mita ya Mapambano kule katikati huku kwa mwanangu huyo Kilonzo, huyo director Lonzo. Kafika pale nikamhadisia mkanda mzima, akaniambia da mwanangu pole sana bwana. Kama vipi baridi wewe piga maji oga nini? Utajua. Mimi nikaoga, mwanangu akanipa nguo zake nyingine nikavaa, zile nyingine nikazipiga moto. Akaniambia hayo ndo maisha ndo wanaume. Kwa mimi kutoka hapo sasa mimi tena nikazielewi sasa.
Unaanza moja.
Mwanangu akanisaidia nauli nikaenda tena Mbagala, kaanza moja nikakaa home. Ndo harakati za kuja South zikaanza sasa.
Okay. Kabla hujaanza harakati za kuja South, nataka nikuulize swali au naomba pale muweke comment kulingana na hili swali ninalomuuliza pia ili tuweze kuchangamka kidogo. Kwa mfano sasa, kwa sasa hivi kutokana na experience exposure ambayo umeipata ya kutembea, ushafanya kazi na watu wengi zaidi, ushakaa Afrika Kusini. Je, ingetokea ndo shavu kama lile sasa tena ukafunua ukakuta ndo iko kama 10, 15, 20 pale kwenye gari. Kwa akili yako uliokuwa nayo sasa hivi, ungeacha au ungechukua tena 500,000 au ungefanya vipi?
Kwa akili nilikopo sasa hivi, kwa sababu na hiyo pia sio tabia yangu, siwezi kuchukua kitu ambacho sio cha kwangu wala sio jasho langu. Ila mpaka nimefanya vile kulingana na maji yameshafika shingoni. Umeelewa? Kumbuka nadaiwa kodi huku na mwana, sina nauli, sijala. Ndio maana unaambiwa njaa inatoa maelekezo.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Hata hiyo hela nilochukua haikuwa haki yangu, lakini ni haki yangu kwa sababu hata ile gari nilofungua nilikuwa sina uhakika kama ni la
La kwake, la Mendez au la mheshimiwa?
au la mtu mwingine. Ehe, umeona? Kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu tu ndo ametoa yale maono yote mpaka kile kitu kufanyika. Sio kama eti nimesema nimedhamiria. Ningekuwa ndo kama hiyo ndo shughuli, mbona mimi ningeshabeba ningetafuta mfuko wa lambo au mimi si nilikuwa na begi langu ndani, singeenda kulichukua begi nikakusanya hela zote nikatia mule. Afu nikaondoka nazo. Na nimeshakwambia mimi passport ninayo toka 2015 sijui.
Maliza.
Ndio jibu hilo sasa.
Okay. Bwana da, kama unavyosikia au sio bwana, tuko na Ommy 4K na naweza nikasema hii tufanye kama part 1 au sio bwana. Tutaendelea na part 2 ambayo itakuwa sasa na muendelezo ambao sasa alipataje nauli baada ya kudhulumiwa pesa zake, kupelekwa ndani, kupoteza simu yake na yote ambayo tumeweza kuyazungumza au sio bwana. Na kuendeshea kipindi hichi naitwa EmzonaClassic, wengine wananiita Adam the First Man on Earth, wengine wananiita KazikaZi. Bwana, usiache kulike, usiache kucomment na usiache kusubscribe, to follow au sio bwana? Yeah, tuko na Ommy 4K Tumbadi.
Wagwan.